إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله. Ndugu wapenzi tuliohudhuria hapa, insha Allahu taala, khutba tutakayoizungumzia leo au kuiangazia leo insha Allahu taala itakuwa ni yenye kuzungumzia suala zima la swala. Tukianza na aya yetu tukufu katika Suratul Baqara aya ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala yasema: alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wa ta'ala yasema alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao kwamba wanaamini ghaib. Ghaib ni jambo ambalo kwamba hatuwezi kulidiriki na hawasi zetu na hisia zetu, ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo kuna ilmu nalo yeye peke yake. Kwa hiyo wale wanaoamini ghaib, ambalo jambo ambalo kwamba yalijua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo kwamba tumewaruzuku nayo wanakuwa ni wenye kutoa. Mahalu shahid katika hii aya, wayuqimuna as-salah, wale ambao kwamba wanasimamisha swala. Kama tunavyojua ndugu Islam, sala ni arruknu thani min arkani alislam baada shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi, bunya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah. Baada ya kutaja shahada na kalima ya la ilaha illa Allah pamoja na wa anna Muhammadan rasulullah, akasema Muislamu asimamishe swala. Kwa hiyo ni rukn, ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Tofauti baina yako wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na ahadi iliyokuwa baina yetu sisi na baina ya hawa kufar ni sala. Yule atakayewacha hii sala kwa kusema kwamba hii swala sio wajibu kwa Muislamu, kuna watu wa aina mbili. Kuna yule ambaye kwamba atasema swala mimi nimeiacha, lakini kwa sababu ya uvivu haswali, mara yaswali, wakati mwingine haswali, hivyo hivyo. Huyu hajatoka katika Uislamu, lakini yuandikiwa madhambi na Uislamu wake na imani yake inakuwa ni yenye kupungua. Lakini mwenye kusema ya kwamba swala sio lazima kwangu mimi, hadha kafar, huyu amekufuru, ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Aya yetu ya kwanza, wayuqimuna as-salah, wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakakuwa ni wenye kuamini ghaib inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiamini pamoja na kwamba ni jambo ambalo kwamba wao hawalioni, hawalisikii, hisia zao haziwezi kuzidiriki jambo kama hilo, lakini wanaamini hivyo hivyo. Baada ya hapo wakasimamisha swala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al-ayatu thaniya, Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika Suratul Baqara aya 43, Wa aqimu ssalata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimu ssalah, nasimamisheni sala. Wa atu zaka, na mutoe zaka kama alivyowaamrisha nyinyi Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini warka'u ma'ar raki'in, na murukuu pamoja na wale wenye kurukuu. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu ssalah, Allah subhanahu wa ta'ala yatuamrisha tutekeleze ibada adhim ya sala kama alivyotuamrisha yeye katika kitabu chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nilivyokuwa nikiswali. Kuna mmoja wetu hapa amemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali? Hakuna. Lakini ina maana ya kwamba uisome ile swala kupitia kwa vitabu vya maulama, ujue alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe pia uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Haya ni mahimizo katika dini ya Uislamu kwamba Muislamu jambo lolote yafanya juu ya basira, afanye juu ya ilmu. Ukifanya ibada yoyote, fanye ile ibada kwa kuwa umeisoma ile ibada, umeipitia ile ibada, mafunzo gani yanatokamana na ile ibada, umeisoma ile ibada, ndipo unapoifanya ile ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, khudhu anni manasikakum, katika ibada adhim ya haji kadhalika. Usiende ukajifanyia tu ile ibada, wewe fanya kama alivyokuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khudhu anni, Mtume yasema chukueni kwangu mimi manasikakum, ibada yenu ya haji. Kwa hiyo soma ile ibada. Hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, haukuwaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waweza kusoma kupitia kwa vitabu vya maulama rahmatullahi ta'ala alaihim. Wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'a raki'in, simamisheni swala, toeni zaka, lakini murukuu pamoja na wale wenye kurukuu. Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Suratul Baqara aya 238 yasema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawat, hifadhini sala na simamieni hizi swala ambazo kwamba zimeandikwa juu yenu nyinyi kama Waislamu, kuanzia salatu alfajri, salatu dhuhr, salatu alasr, salatu almaghrib na salatu alisha. Hifadhini hizi swala, as-salawatu almaktuba hadhihi, hizi swala ambazo kwamba ni za faradhi zimeandikwa, ni lazima kwa kila Muislamu. Maadamu wewe ni Muislamu, ni baligh, umebaleghe, ni aqil, uko na akili timamu, sio mwendawazimu, mutamayiz, ni mtu ambaye kwamba waweza kupambanua baina halali na haramu, wajibun alaika salah, ni wajibu juu yako kuswali. Kwa hiyo hizi swala ambazo kwamba tumefaradhishwa juu yetu kuanzia salatul fajr mpaka salatul isha, Allah subhanahu wa ta'ala yasema hafidhu alaiha, hafidhu ala salawat wassalati alwusta. Lakini zaidi ya hizi swala ambazo kwamba tumeamrishwa kuzihifadhi ni as-salatu alwusta. Maulama wakasema ni salatu al-asr, swala ambayo kwamba iko kati na kati. Tunajua swala ni tano, tukiondoa salatu al-fajr na salatu dhuhr swala za juu, salatu al-maghrib na salatu al-isha swala za jioni, ile swala inayobaki pale katikati ni salatu al-asr. Kwa hiyo tunaambiwa tuhifadhi sana salatu al-asr. Kwa nini? Maulama wakasema kwa sababu ni wakati ambao kwamba watu wengi wanakuwa ni wenye kuwa na uvivu. Watu wanapotoka kula chakula chao cha mchana wanarudi katika kulala, inawapita ile swala. Na sisi tumeamrishwa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa juu ya waumini ni jambo ambalo kwamba linakwenda na wakati. Kwa hiyo isikupite hii swala kwa sababu ya shughuli ambazo kwamba si za msingi, ambazo kwamba si za maana. Allah subhanahu wa ta'ala yasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Aya nyingine ambayo kwamba tutaizingatia ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala yasema walladhina yumassikuna bilkitab wa aqamu as-salah inna la nudhi'u ajra almuslihin. Walladhina yumassikuna bilkitab, na wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuradu bilkitabi huna alquranul karim, kinachokusudiwa hapa kitabu ni alquranul karim. Wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana maamrisho yanayotokamana na Qur'ani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala umeyatekeleza, makatazo ambayo kwamba umekatazwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala umekatazika nayo. Allah subhanahu wa ta'ala yasema Wa aqamu sala, zaidi ya hayo yote ukawa ni mwenye kusimamisha sala. Inna la nudhi'u ajra almuslihin, sisi hatupotezi ujira ya wale wenye kufanya mema. Inna la nudhi'u ajra almuslihin, Allah subhanahu wa ta'ala yasema sisi hatupotezi ujira ya wale wenye kufanya mema. Unaposhikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ukasimamisha swala, angalia Allah subhanahu wa ta'ala amelinganisha kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akafuatiliza na swala zima la kuswali, akasema walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu sala, na wakasimamisha swala. Tutakwenda moja kwa moja mpaka suratu Taha aya 14. Allah subhanahu wa ta'ala yasema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Allah subhanahu wa ta'ala yasema akimwambia Musa alayhi salam, innani ana Allah, hakika yangu mimi ni Allah mola wako mlezi, la ilaha illa ana, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Yamwambia nani? Nabillahi Musa alayhi salam. Fa'budni, basi wewe Musa niabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata lidhikri, lakini pia simamisha swala kwa ajili ya utajo wangu. Simamisha swala kwa ajili ya utajo wangu. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya utajo wangu. Muislamu anapoamini ya kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ambalo kwamba ataulizwa ni swala yake. Jambo la kwanza ambalo kwamba ataulizwa ni swala yake. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Ifanye ibada hii na tamka kalima shahada annahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, kisha simamisha swala kwa ajili ya utaji wangu. Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika suratu Rum aya 31, munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin. Munibina ilayhi, ay maana yake ni kwamba muwe ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mufanye tauba, murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquhu, lakini mumche Allah subhanahu wa ta'ala, muwe na takwa katika nyoyo zenu. Wa aqimus salah. Unaona, swala inakuja baada ya kuwa umeamrishwa jambo lolote ambalo kwamba ni la mwanzo la msingi. Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni na takwa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqimus sala first, kabla ya mambo mengine yote unaamrishwa ni swala. Wala takunu minal mushrikin, na wala msiwe miongoni mwa wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, msiingie katika ushirikina. Tukimalizia khutba yetu ya kwanza, ni aya mbili katika suratul Ma'arij, aya 22 na aya 23. Allah subhanahu wa ta'ala yasema illa almusallin alladhina hum an salatihim daimun. Allah subhanahu wa ta'ala yasema isipokuwa wale ambao kwamba wanaoswali. Aya katika suratul Ma'arij aya 22 na 23, illa almusallin alladhina hum an salatihim daimun, wale ambao kwamba katika swala zao wanakuwa ni wenye kuwa na dawam na swala zao, wanakuwa ni wenye kuzitekeleza na kudumu katika zile swala zao. Sio waswali leo kesho uswali, ama waswali leo swala fulani, swala nyingine hauiswali. Unakuwa ni mwenye kudumu katika zile swala. Nimeichagua hii topic mahsus kwa sehemu ambayo kwamba nipo ndani yake. Sisi hapa lalasaf, hawa wafungwa ambao kwamba tuko nao, tunaweza kuwa na challenge ya kuswali hapa na pale kwa sababu ya sehemu labda ya kuswali. Kuna wakati nyakati ambazo kwamba hamwezi kufikia huu msikiti kama salatul fajr, hivyo sio sehemu ambapo kwamba muko pale ndani, mwaweza kutafuta sehemu ambayo kwamba iko na tahara, sehemu ambayo kwamba haina uchafu. Tahara nikizungumza namaanisha sehemu yoyote ambayo kwamba hakuna najisi. Najisi yoyote ambayo kwamba inajulikana. Najisi zinagawanyika katika vigawanyo vitatu: an-najasatul mughalladha, an-najasatul mutawassita, wan-najasatul mukhaffafa. Kuna najisi ambayo kwamba ni nzito, kuna ya kati na kati, na kuna ile ambayo kwamba ni nyepesi. Najisi nzito ni najisi kama mfano wanyama wawili, mbwa na nguruwe, sehemu ambayo kwamba watapita na kuacha mate yao au wakapita na kugusa zile sehemu zenu au vitu vyenu pale, sehemu kama hiyo haiko tahara, itakuwa iko na najisi. An-najasatul mutawassita, najasa ambayo kwamba ni ya kati na kati, ni kile kinachotoka katika njia mbili za mwanadamu, katika mkojo na vinginevyo vinavyotoka katika njia mbili za mwanadamu ambao kwamba ni mtu mzima, hii itakuwa ni najisi pia. Sijui kama tumeelewana. Hii itakuwa ni najisi ambayo kwamba ni ya kati na kati. Kisha kuna najisi ambayo kwamba ni nyepesi. Hii ni najisi kwa mfano mkojo wa mtoto mdogo, kitu kama hiyo. Hii ni najisi ambayo kwamba ni nyepesi. Sasa hizi vitu zote hakikisha hiyo sehemu ambayo kwamba uko ndani yake haina hivi vitu vyote, haina najisi kubwa katikati na najisi nyepesi. Alafu kadhalika pia, vipi utajua vitu kama hivi, najisi kama hizi? Kama maulama wanavyoeleza wao wenyewe, wanasema kuna njia ya kuijua na kupitia test, kupitia kwa kala na kupitia kwa muonekano, kitu kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha ile sehemu ambayo kwamba unaswali iko tahara na ni sehemu ambayo kwamba haina najisi kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun au mukaffiratu ma bainahun idha ijtanaba al-kaba'ir. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi yasema, as-salawatu al-khams, swala tano kuanzia salatu al-fajr mpaka salatu al-isha, wal-jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhan mpaka mwaka ujao mwakani Ramadhani nyingine, mukaffiratu ma bainahun, yale madhambi yanayofanyika katika hizi nyakati mbili baina ya swala hizi na baina Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine na baina Ramadhan mpaka Ramadhani nyingine, kama utakuwa ni mwenye kufanya hizi ibada kwa ikhlas na ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale madhambi madogo yanakuwa ni yenye kusamehewa na ibada kama hizi. Idha jtanaba alkabair, lakini pindi yule mwenye kufanya ibada kama hizi atajiweka mbali na madhambi makubwa, ukajiweka mbali na dhambi kubwa ambalo kwamba linajulikana, akbarul kabair ashirku billah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule ambaye kwamba anamshirikisha yeye, lakini anasamehe madhambi mengine madogo ambayo kwamba yako chini ya ushirikina kwa yule ambaye kwamba yamtaka. Kwa hiyo ukajiweka mbali na madhambi makubwa kama haya, yale madhambi mengine madogo utakayoyafanya baina ya Ijumaa leo kama leo kwa mfano na Ijumaa nyingine itakayokuja, hayo madhambi madogo unayoyafanya hapo yanakuwa ni yenye kusamehewa na ibada kama hii, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, Ramadhan mpaka Ramadhani nyingine, na hizi swala tano tunazoziswali. Almahallu shahid, sehemu ambayo kwamba tumeikusudia leo katika khutba, as-salawatul khams, swala hizi tano tunazoziswali zinakuwa ni zenye kuondoa yale madhambi madogo ambayo kwamba unayafanya. Waqala aidan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema tena, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay. Qala fadhalika mathalu as-salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, yauliza swali, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, nyi muonaje? Yauliza masahaba wake radhiyallahu anhum, nyi muonaje kama kungekuwa na mto ambao kwamba unapita wa mlango wa kila mmoja wenu, au mmoja wenu unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, wewe mwenye ile nyumba ambao kwamba huo mlango ni wako, waoga kupitia kwa ule mto kila siku mara ngapi? Tano.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay'un, huyu mtu atabaki na uchafu katika mwili wake? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, qalu la yabqa min daranihi shay, hakutabaki katika uchafu wa mwili wa mtu kama huyu chochote, kwa sababu kila siku katika ule mtu unaopita nje ya mlango wake yoga mara ngapi? 5 kwa siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala fadhalika mathalu salawati alkhams, hivyo ndivyo mfano wa swala tano tunazoziswali. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala yusamehe kupitia kwa hizi swala tunazoziswali makosa tunayoyafanya. Kwa hiyo mtu ajitahidi sana kuswali swala kama hizi. Kwanza ni jambo ambalo kwamba ni la lazima, hakuna vile utaepuka, maadamu wewe ni Muislamu, maadamu wewe ni baligh, maadamu wewe ni aqil, maadamu wewe ni mutamayiz, swala ni lazima juu yako. Tena uswali kama alivyokuamrisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaijua vipi? Kupitia kusoma. Ibada kadhalika ya kusoma ni ibada ambayo kwamba ni adhim. Ibada ya kusoma ni ibada kadhalika ambayo kwamba ni adhim. Muislamu wewe ukiingia katika Uislamu, ima umezaliwa ni Muislamu au umesilimishwa ukaingia katika Uislamu, kusoma simaanishi ukaenda ukasome masomo ya juu ukafike sehemu za juu, la la la. Namaanisha haya mambo yako ambayo kwamba ni ya dharura, ambayo kwamba ni lazima kuyajua, kama swala yako. Kuijua swala yako ni wajibu juu yako. Kujua swala yako kuanzia kutawadha mpaka kufikia kuingia kwenye kuswali. Kujua ile swala yako inakuwa na arkanu swala, kuna wajibatu swala, kuna shurutu swala. Hizi zote ukazijua, ni wajibu juu yako kujua mambo kama haya. Ndio ile swala utakapoiswali inakuwa ni kama ile sallu kama raaitumuni usalli, kama vile Mtume alivyosema swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kupitia kwa kusoma haya mafunzo utakuwa ni mwenye kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tujue Waislamu, swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah. Nguzo ya pili baada ya nguzo ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nafikiri khutba ambayo kwamba nimeiandaa kwa ajili ya sehemu ninayokwenda, unakwenda na khutba na sehemu ilivyokuwa hapa mahsus. Tuko na wafungwa ambao kwamba tuko nao hapa, na hawa ni watu ambao kwamba muda mwingi wamefungwa kule ndani, na hivi ni vitu ambavyo kwamba wanafaa vijue. Maadamu ni Muislamu, ulisilimu, ulizaliwa kwenye Uislamu, ni vitu ambavyo kwamba ni lazima juu yako wewe, maadamu wewe ni Muislamu, mtu mzima, uko na akili. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في جميع الأرض مشارقها ومغاربها. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.